Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imeibuka hivi karibuni, yani lately ni kwamba kuna jambo jipya kidogo limetokea bwana, na hii bwana inahusiana na nataka nikuambie baadhi ya vitu ambavyo labda ulikuwa uvijui au ulikuwa unaviona tu vinasambaa sambaa mitandaoni. Bwana, kulikuwa kuna kolabo kati ya Darasa CMG pamoja na Diamond Platnumz. Umeona bwana eh? Darasa na Diamond walitakiwa watoe kazi yao, lakini mambo hayo kidogo yamepotea, na hizi habari zilisambaa sana Zilisambaa sana siku ya jana. Kama unakumbuka vizuri, basi kama ulipita pita mitandaoni siku ya jana, obviously utakuwa umekutana na hizo habari ambazo zilikuwa zinaelezea hii issue ya kwamba Darasa bwana ana plani ya kutoa kazi au kutoa kolabo na Diamond Platnumz, na ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa sana kwa wasanii wote hawa. Ukiangalia Darasa ni msanii mzuri na amekuwa akifanya poa sana kwenye engo ya hip hop kwa muda mrefu. The same thing applies pia hata kwa Diamond Platnumz, na hiki kitu kilikuwa kina favor zaidi Darasa kwa sababu Darasa kufanya kazi na Diamond bwana, obviously ingekuwa ni major hit, unaelewa eh? Yani ingekuwa ni moja kati ya hit song kubwa sana kwa sasa hivi hapa Tanzania na ingefanya poa mno, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba habari ambazo zimetufikia siku hii ya leo ni kwamba ngoma ya Darasa na Mondi imeahirishwa na sababu zimewekwa. Darasa mwenyewe ndo ametangaza, na nataka nikuelezea hapa jinsi ambavyo Darasa CMG akiwa ameelezea hiyo issue. Amesema kwamba bwana, habari za mchana, kwa sababu ambazo ziko ndani kabisa ya uwezo wetu, tunaomba radhi kwamba ile shughuli yetu pendwa kubwa na ya kipekee kabisa ambayo ilitarajiwa kutoka leo, unfortunately inabidi tupange tarehe nyingine, tutawajuza. Kwa sasa asanteni na poleni kwa usumbufu wote uliojitokeza. In God we trust, we truly trust, amen. Ameandika hivyo Darasa CMG kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii bwana, wadau bwana wameitafsiri tofauti kidogo, unaelewa eh? Nitakuelezea kwa nini. Ilikuwa ni good news. Ilikuwa ni good news sana ambapo siku nne zilizopita Darasa alisema kwamba bwana WCB Big Boss Diamond Platnumz ametoa go ahead. Sasa mabibi na mabwana, boys and girls, tukutane tarehe 22, na unaelewa kabisa kwamba tarehe 22 Februari ndo siku hii hapa ya leo. Kwa hiyo na Diamond alikuja akaconfirm hapa kupitia comment section, akaandika pale chini kabisa hits only, akaweka pale emoji za moto, danger na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba it was official kwamba Diamond bwana anakuja na kibao kipya na Darasa, na watu wengi sana walikuwa excited na walikuwa wanataka waone hiyo kazi ina mtazamo upi, ina muonekano gani, itakuwa ni kazi ya aina ipi. Unaelewa kwamba hawa wote ni wakali katika nyanja zao tofauti tofauti, na watu wengi sana walikuwa very excited, lakini at the end of the day ni kwamba ndo hivyo tena, Darasa amekuja kutangaza kwamba ile ngoma bwana imegailishwa. Sasa basi wadau bwana wamekuja kutoa sababu zao, unaelewa eh? Ikumbukwe tu kwamba siku ya leo tarehe 22 bwana kuna chuma kimeachiwa kati ya Marioo pamoja na hii ni chuma cha Marioo na Harmonize. Umeona bwana, yani siku hii ya leo Marioo na Harmonize bwana wameachia ngoma yao, ni video kwa sababu ilitoka audio vision, ngoma inakwenda kwa jina la Away. Away audio ilitoka muda kidogo, lakini this time around ni kwamba wameamua watoe video yao leo. Sasa hii ngoma ya Away ni ngoma ambayo watu tayari wanaijua, umeona eh? Ni ngoma ambayo ni famous, watu wanaifahamu, watu washaisikiliza sana, wanaijua ubora wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa kutoka kwa video baada ya Harmonize na Marioo kutangaza kwamba wametoa video, watu wamekimbia mbio kwenda kuisikiliza au kuitazama huko YouTube. Sasa hii Darasa na Diamond Platnumz kutoa kwao hii ilikuwa ni audio. Sasa audio ingetoka leo ni kwamba walihisi kwamba mambo kidogo yangekuwa ni mchanganyiko, unaelewa eh? Kwa sababu video huaga siku zote inakuwa na potential kubwa zaidi ya audio. Kwa hiyo uwezekano wa video kufanya vizuri na kufanya poa ni mkubwa kuliko audio. Kwa hiyo ingekuwa kama vile ni fedhea kwa Diamond kukimbizwa na Marioo na Harmonize, umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wameona kama vile Diamond amemkwepa Darasa, amemkwepa Diamond na Darasa wamemkwepa Harmonize, yani kwamba baada ya leo tarehe 22 ambao wao walitangaza kwamba wataachia nyimbo yao, wamegaili kuachia kutokana na kwamba tayari Konde Boy na Marioo wameshaachia video ya Away kwa siku hii ya leo tarehe 22. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kidogo kwa wao pia kuachia chuma siku hii ya Leo. Umeona bwana? Kwa hiyo situation ndo hivyo ilivyo bwana, na wadau bwana wamelizungumzia hilo swala kwa undani zaidi, lakini pia hapa katika page ya Darasa kuna comment zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa Abbas Hindu amesema kwamba bwana, hivi ni ndani ya uwezo au ni nje ya uwezo wenu? Kama sababu ipo ndani ya uwezo wenu mngeitoa hiyo kazi, rekebisha kidogo Kiswahili kaka. Kwa mtu anaitwa Suleiman TZ amesema bwana, kwa hiyo kama tushanunua bando tunalifanyia nini? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Imani Yangu Chimain anasema kwamba bwana, ilikuwa nishajiandaa hadi challenge ya TikTok. Kwa mtu mwingine anasema bwana, MARIOO naye mnamuogopa. Huyu anaitwa I am Julian amekuja kuuliza hivyo kwamba hawa jamaa wameshindwa kutoa ngoma yao kwa sababu MARIOO kule ameachia chuma chake na Harmonize. Kwa hiyo ina maana kwamba hata MARIOO naye pia wanamuogopa. Kwa mtu anaitwa Bosco Peter anasema kwamba bwana, jitahidi basi ndani ya masaa 24 mtoe, maana mimi bando langu ni la masaa 24 tu, sina hela nyingine. Kwa mtu anaitwa Pa Pix amesema kwamba bwana, sababu zipo ndani ya uwezo wenu, sasa simtoe hiyo ngoma. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Young Platnumz anasema kwamba bwana, mmetufelisha, mnasubiri siku umeme hamna ndo mtoe ili tusione kwa wakati. Kiukweli hatujapenda. Kwa mtu anaitwa Kingunge underscore amesema kwamba bwana, kiukweli nimetamba kule Twitter kuhusu hili dude aisee, hata halijatoka nishasema ndo collaboration ya Tanzania bora katika historia, acha wakanikaange tu. Umeona bwana, kwa ndio unasema kuna mtu hapa anaitwa Shefi Fefe, She's Fefe, sorry. Huyu bidada anaitwa She's Fefe amekuja naye pia kuweka hapa maoni yake katika comment section. Ameandika kwamba mie nirudishieni tu bando langu. Yusufu Yusdi anasema kwamba bwana au okay. Haya, kwa ndio unasema bwana, kwa kweli huu mwandiko nishaujua ni wa nani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, no no no, why now? Kwa mtu amekuja kulalamika hivyo. Umeona bwana. So in short ni kwamba mashabiki bwana, kuna mixed feelings. Unaelewa? Watu wengi sana walikuwa wameshajiandaa, walikuwa wanajua kabisa kwamba kazi hii lazima itakuwa ni moja kati ya kazi nzuri sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Darasa ni moja kati ya ni rapa bora hapa Tanzania, yani kwenye upande wa hip hop ni the best hip hop artist kwa hapa Bongo, lakini pia ukiangalia pia upande wa pili Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii bora tu wa hapa Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava, hicho kitu ambacho hakina discussion kuhusiana na Diamond na uwezo ambao yuko nao. Sasa hii issue ya hawa wawili kutangaza tu kwamba kazi wanataka kutoa kolabo ilikuwa ni moja kati ya habari kubwa sana. Unaelewa? Ya, hii ilikuwa ni moja kati ya habari kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba leo tarehe 22 bwana kitaumana, hii ngoma itatoka, lakini wamesema kwamba haiwezi kutoka leo, watatangaza lini itatoka, which means kwamba wadau wameona kama vile labda kutokana na kwamba siku hii ya leo tayari imeshatoka nyimbo ya MARIOO na ukizingatia kwamba siku hii ya leo tayari imeshatoka nyimbo ya MARIOO na Harmonize, kwa hiyo wadau wakahisi kwamba labda hiyo ndio imekuwa kipingamizi cha hawa jamaa na wenyewe pia kuachia kazi yao. Wamehisi labda kuna possibility kwamba ngoma ya MARIOO, maanake unajua ngoma bwana zikitokaga pamoja huwaga zinasababishaga ushindani. Yani unakuta tu automatically watu wanaanza kuwashindanisha kwamba bwana, mbona ngoma hii hapa iko huku, ngoma hii hapa ina views kadhaa, hii haina views wengi na nini na vitu vingine kama hivyo. Ili sasa kuepuka hayo yote ndio inabidi wakwepe. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wameona kama vile Darasa na Diamond bwana wamewakwepa wakina MARIOO kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo wadau walivyotafsiri tukio la Darasa kugailisha kuachia kazi yake siku hii ya leo tarehe 22 ambayo alishaiahidi tokea siku 4 zilizopita, kutokana tu na kwamba siku hii ya leo MARIOO na Harmonize wameachia video ya wimbo wao wa Away ambao mpaka sasa hivi unafanya poa sana. Tumepita huko YouTube bwana, tumechungulia, tumecheki tu ili tuweze kuona kwamba Away inaenda vipi, na tumegundua kwamba okay, video inaanza kugain momentum na mpaka sasa hivi ina masaa 7 ikiwa tayari na views zaidi ya 100,000. Umeona bwana, kwa sababu audio tayari imeshatoka mwezi mmoja uliopita na ina jumla ya views 1,200,000. Umeona, kwa sasa video imetoka leo na of course obviously inaonyesha kabisa kwamba Inakwenda vizuri. So kuna wadau wameona kama vile labda Darasa na Diamond bwana wamekwepa upepo wa away kwanza upite alafu waje kutoa ngoma yao ili iweze kupata full attention kutoka kwa Watanzania. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, unahisi ni hivyo ndivyo mambo yalivyo, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.